Na tuombe. Tunakushukuru Mungu wetu kwa wema wako na ulinzi, jinsi ulivyotuongoza katika ibada zote, na sasa tumefikia katika ibada ya tatu. Baba, tunahitaji uwepo wako ili Mungu kaweze kutufundisha yale yanayotupasa hata kwa ajili ya mwito wetu katika hali ya kukutumikia we Mungu. Baba, nena nasi na ukaweze kutufundisha yale ambayo ni kwa ajili ya kuwa katika kanisa lako na kuishi katika ndani ya Yesu Kristo. Nena nami na wengine nipate kunena nao, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Na tukae. Tutaangalia somo la pili ambalo ni katika Injili ya Luka Mtakatifu sura ya 11 ambayo imesomwa kuanzia mstari wa 37 mpaka 54. Na nataka tuende mbio mbio kwa sababu naona imebaki kama dakika ngapi? Nusu. Sijui kama si saa inafanya kazi kweli. Ni robo ifike saa 6. Pengine ni kule 15 alafu ni kule 15. Sasa katika Injili ambayo tumesomewa ni kuhusu Yesu Kristo akiwa anaangalia katika hali ya kukosoa hawa wana Israeli katika yale ambao walikuwa wanatenda, wakiwa wanajiangalia hali ya matendo ya nje, lakini ya ndani hawaiangalii. Ikiwa walikuwa ni watu ambao ni wenye kutenda yale ambayo hayastahili, manake ndani yao mlikuwa mmejaa katika hali ya kutotenda yale yanayopasa, ambapo hapo kuna ule unafiki ambao ulikuwa ndani yao. Na ukiangalia katika mstari wa 10, mstari wa 37 anasema, alipokuwa akinena, Farisayo mmoja alimwita aje kwake ale chakula. Akaingia akaketi chakulani. Farisayo huyo alipomwona alistaajabu, kwa sababu hakunawa kabla ya chakula. Sasa wakawa naangalia, mbone Yesu Kristo hakunawa kabla ya chakula? Pengine umewahi kuona kwako wewe umekaribisha mtu na amekuja hakunawa. Haujaona? Mimi niliona siku moja nikiwa kwa kanisa na nikaita mwenzangu, a reverend, mnamjua lakini sitawaambia ni nani. Na alipokuja kwa chakula hakuosha mikono, wengine waliosha. Na nikamuuliza, my friend, mbona hukuosha? Akaniambia, kwani kuna nini? Hiyo ilikuwa ndio jibu. Sasa Yesu Kristo alikuwa anajua tabia zao. Ni watu wa kwenda na sheria zao ambazo wameziweka za kitambo, na wanaangalia tu, wacha nitende hili, nitende hili, kwa sababu ni sheria za Musa zilikuwa zimewekwa, waliziweka wakati wa Musa. Na Yesu akasema, wacha leo niwajaribu, niwaangalie kama wanaangalia usafi wa mwili wa ndani au wanaangalia usafi wa kuosha mikono kabla haujakula. Kwa sababu hata madaktari watapatana nani ya kwamba ukiosha mikono huwa ile wanaita hygiene, ya kuwa unaondoa uchafu wa kwenye pale mahali ili kwamba Usiweze kucontaminate ile chakula ambayo uko nayo. Pengine weza pata kuhara au kutapika. Lakini Yesu Kristo akasema, ngoje niwaangalie leo kama hawa ni wasafi wa kwenye mioyo au ni wasafi wa nje. Na akaenda akakula chakula. Hebu angalia vile alivyowaambia. Farisayo huyo alipomwona alistajabu kwa sababu hakunawa kabla ya chakula. Bwana akamwambia, nyinyi Mafarisayo mwasafisha kikombe na sahani kwa nje, lakini ndani yenu mmejaa unyang'anyi na uovu. Enyi wapumbavu, aliyevifanya vya nje siye yeye aliyevifanya vya ndani pia? Lakini toeni sadaka vile vile vya ndani, na tazama vyote huwa safi kwenu. Kwa hivyo akaambiwa kunaye aliyevifanya vya ndani hata vya nje ni yeye. Na wakaambiwa watoe sadaka ya ndani na hata ya nje pia. Ukianza na ya nje, kwa sababu umezoea, toa paka sadaka ya ndani. Ndio pale Yesu Kristo akawaambia, toeni mili yenu kama sadaka iliyo takatifu machoni pa Mungu. Ndio wakati wengine katika Zaburi, ilikuwa ni Zaburi ya ngapi? 51 au 50 hapo, ambapo Daudi akasema, toeni mili yenu kama sadaka iliyo takatifu mbele za Mungu. Kwa sababu akasema dhabihu ya mioyo, dhabihu ya Mungu ni roho iliyovunjika na kupondeka. Mungu hata udharau. Kwa hivyo akawa yuangalia, nitatoa sadaka na kumbe moyo wangu ni mbaya. Wacha nianze kujitoa mwanzo mimi nijisafishe, halafu kama ni kutoa sadaka nitoe sadaka ambayo ni ya kweli. Na walipokuwa wanaendelea, kwa sababu walikuwa wanatarajia Yesu Kristo atasema nini. Ukiangalia katika mstari wa 42, hapo ndio walianza na mambo ya ole wenu, ole wenu, ole wenu. Sasa ole wenu imezidi, kwa sababu anakosoa hali zao ambazo hazistahili. Anasema, lakini ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwatoa zaka na manana na mchicha na kila mboga, na huku mwaacha mambo ya adili na upendo wa Mungu. Iliwapasa kuyafanya hayo ya kwanza kabla kuyaacha hayo ya pili. Kwa hivyo ukifanya hayo ya kwanza ambayo ni yako ya nje, waambiwa hata hayo ya pili uyafanye, kwa sababu walikuwa wanaangalia kutenda yale ambayo yanapasa. Wakiangalia ukweli ni kwamba kuna tambiko ambazo wanazifanya ya kwamba lazima mtu awe hivi, awe hivi, awe hivi ndio apate kuhesabiwa haki. Lakini kuhesabiwa haki si kwa sababu ya matendo ya sheria. Ukitaka kuhesabiwa haki na Mungu ni imani yako iwe kuu. Unatenda yale yanayopasa kwa sababu ya maandiko, au unatenda kwa yale yanapasa kwa sababu ya nini? Ya matendo ya sheria. Kuna wengine anaweza kuambia mimi niliokoka kutoka 75. Sasa wokovu wa kutoka 75 mpaka sasa ndio unatutangazia. Kuna wokovu wa kila siku ukiamka, manake hata katika usingizi naweza piga vita, naweza pigana vita na mtu. Sasa wokovu wangu lazima kila siku nakuwa renewed. Ni kama gari. Umechukua gari nzuri kabisa BMW kutoka huko kwa origin, sio hizi zingine za nchi nyingine, na uko nayo, lakini hiyo bila kujua vile ambavyo niendelee, utakuja kuiweka na watu watasema, je, Bingwa wa BMW yuko wapi? Utaiandika kwa sababu mtoka Ujerumani, mtoka wapi, mtoka wapi, waandike kulingana na lugha unazozijua, lakini ni bure, kwa sababu bila kuitengenezea mambo na yale yanayopasa hutaendelea. Na akawaambia tena katika ole wenu Mafarisayo, kwa kuwa mwapenda kuketi mbele katika masinagogi na kusalimiwa masokoni. Ndivyo walivyo watu. Usipomrecognize katika mahali, hatajiona kwamba yuko ndani ya nini, mahali ambapo amefika. Lakini mimi hata mara nyingi huwa nasahau hata kusema jina, kama leo nitasema baadaye. Na nikiingia mahali sitaki nionekane mimi ni nani, huwa najinyamaza tu hapo. Ndio baadaye ambiwa, kumbe hapa kuna reverend, nimekwambia uniseme. Kwa sababu mimi nimeokolewa kutoka kwa ile grupu ya tukutendereza. Wacha ni wasifu, kwa sababu na si mambo ya kuwa kila wakati, hata sitaki hata kupigiwa makofi mara nyingine, kwa sababu natenda mambo kwa sababu ya utukufu wa Mungu, si kwa sifa ya mwanadamu. Unaona mtu anakuambia kiti changu kiko wapi? Kwani umesikia kuna kiti chako hapa? Nikaenda mahali siku moja kwa kanisa ambalo lilikuwekwa. Sasa mimi nilipoingia hapo kitu kama saa moja tulikuwa tufanya fundraising. Sasa lazima tufanye ibada tena, tutoke kwa ibada tuende kwa fundraising. Wakachukua mzee mmoja umekatisha mbele ahesabu pesa. Mimi niko huko nyuma. Ndio mara anaambiwa, Reverend yuko, hebu mwiteni aje akae mbele. Mzee anataka kuondoka, nikamwambia mzee, waenda wapi? Kaa hapo kwa hiyo kiti, mimi nitakaa mahali popote pale. Kama sikujulikana kutoka mara ya kwanza na hivi, hata nimekuja nikatoa pesa hapa mbele na sikujulikana, sasa nikufukuze katika kiti? Vile walivyokupatia kiti kutoka mwanzo, kaa hapo hapo. Tunataka tionekane. Mwingine anakuambia mimi hata sikujulikana, sijui ni wataka nini. Sifa ni kwa Mungu, sio kwa mwanadamu. Unaona katika mstari huu wa 44 anasema, ole wenu kwa kuwa mmefanana na makaburi yasiyoonekana, ambayo watu wapitao juu yake hawana habari nayo. Ukiangalia katika Hesabu 19, utasoma mwenyewe mstari wa 16. Hesabu 19 mstari wa 16. Na Yesu Kristo hapa alikuwa anawapatia njia awajulishe yale walikuwa wakifanya hapo awali. Wakawa wanaambiwa mwanadamu alikuwa haruhusiwi kushika maiti wala kushika kaburi. Sasa akawa ukienda kushika maiti au ukishika kaburi huwezi kuingia mahali popote pale, utakaa nje ya mahali ambapo kuna watu kwa muda siku 7 mpaka utakaswe ndio uweze kuingia katika mahali ya kuweza kuwa pamoja na wanadamu. Na akawa yoambia basi mfanana na makaburi. Si unaona? Mfanana na makaburi yasiyoonekana ambayo watu wapitao juu yao hawana habari. Na walikuwa katika makaburi kama yako na hawayaoni. Ilikuwa yaenda kutengenezewa mahali iwekwe hata kama ni chokaa, ili ukifika hapo utaona hapa kulikuwa na kaburi, ili kwa sababu usiweze kuchafuliwa. Ndo wale Wanaisraeli wanaambiwa wamfanana nayo makaburi, kwa sababu wanasafisha nje lakini ndani kuna nini? Kwa hivyo hata epitaye kama nimefanana na makaburi kama mimi, ni kwamba Nikiwa pamoja na wewe hata nianze kukupatia mkono, takuwa na kuchafua. Na kufanana nami hata kama makaburi, ni kwamba mimi sitendi yale ambayo ya kuendeleza katika ufalme wa mbingu. Kila wakati hata watu wakikaa kwa kikao kwa sababu wanataka wachange, mimi nitaenda na kikundi changu nawaambia, basi mwayasikia yale ya mchungaji, haya tuwaache, mwacheni, manake yeza kuwa yuko na mambo yake, lakini si ya hapa. Kwa hivyo wewe ni mpinzani, hautaki maendeleo, hautaki kutangaza imani ya Yesu katika kanisa lako. Kila wakati wewe ni wa mambo yako, wewe ni wa kelele zako. Ndio maana hapa tuambiwa tumefanana na makaburi ambayo hayaonekani. Kwa hivyo tuwachafua hata wengine, hawawezi kufanya yale ambayo yastahili. Unakuwa mtangazaji wa habari ambazo ni chafu za Mungu, na maendeleo ya kanisa haiwezi endelea, na wabaki tu hivyo. Halafu ukionekana wajifanya Bwana Yesu asifiwe, na kikono chako wakinyosha vizuri sana, kumbe ni hiyo hali ya kuwa na unafiki ndani yako. Halafu wewe ni wa kanisa, umesikia mtu ni mgonjwa na ni rafiki yako hata mwaka karibu, hutaenda na kumsalimia mpaka wamuona katika mtaa ndio wasema, hata jana nilikuwa ninije, lakini sasa ngakuwa hivi. Umejaa unafiki ambao uko ndani ya wewe, ambao huo ni kwamba Yesu Kristo anakosoa. Anakosoa unafiki mara ya kwanza, kwa sababu huo ndio mambo ambayo hayatakuweza kukuendeleza wewe katika mambo yote. Lakini hapa ni uangalie jinsi ya vile utaweza kumtumikia Mungu katika ule ambao ni ukweli. Manake hapa tukiwa tuangalia katika hali hiyo, tuangalia mwito wa kujitoa kikamilifu kwa Mungu. Utajitoa kwa sababu ya kwenda na sheria zako ambazo ni hizo na wasema nasimama nazo, au utajitoa katika hali ya kumwabudu Mungu katika ile njia inayostahili. Sasa ya kwanza ni hiyo ya kujitoa katika hali ya kumwabudu Mungu inayostahili, kwa sababu anakosoa katika hali za unafiki. Na nyingine akawa anaangalia hali ya mkazo katika ile imani ambayo ni ya haki, ni imani za matendo au utaenda na imani ya Yesu Kristo, ambapo hapo wakawa wanaangalia hali ya kuwa hata imani yao kwa Mungu haiko na kutenda yale yanayostahili, kwa sababu unapoambiwa mpende Mungu, upendo wako kwa Mungu au upendo wangu kwa Mungu hauko, na ule upendo wa majirani, kwa sababu uliambiwa mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako, kwa roho yako na kwa akili yako na kwa nguvu zako. Hiyo ni amri ya kwanza. Na ya pili ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi. Hiyo amri, the great commandment, babangu. Hiyo ndio ilikuwa ni verse ya kurecite hiyo na 3:16. Na alikuwa nashindwa huu mzee, hizi ndio alizoshika mpaka siku yake ya kufa. Na alikuwa akiokota maembe au okote nini, anawekea watoto na watu wanaopita na waganyia. Siku moja nikaenda namuona babangu yuazamazama hivi. Nauliza kuna shida gani inaendelea hapa? Nikaambiwa kazi yake ni kurauka na kuokota membe, Maembe agawanyie watu majirani, sijui nikawaambia watakuja wenyewe. Niko hapa wiki moja na utalala mpaka saa 12 ndo nikutoe. Nikaenda nikachukua hiyo funguo, haikuwa na mtu yoyote. Nikawa nafunga mlango, ndo asubuhi babangu nimtoe. Manake nataka ni observe, hata kama uko na huruma, lakini weza kufa mapema, na ukifa mimi ndo nitakuwa sina baba. Na nilipomfungia wiki moja alikuwa sawa, alinyoka kabisa hivi. Ndio nashindwa maembe ndio ya kufanya kwa ujirani. Ujirani ni wema, kwa sababu unaambiwa weza chagua rafiki, lakini huwezi chagua jirani. Na ukiambiwa kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako, upendo uko na uhai ndani ya wanadamu. Manake inaweza kuwa niko mahali nafikiria sasa nitafanya nini. Kijana mmoja alinishangaza siku ya mazishi ya babake sikuenda. Lakini baba huyu alianza kuoa Mjaluo, walikutana India, akazaa naye mapacha wasichana wawili. Halafu akatafuta mpango mwingine Mombasa, akazaa kavulana, na yeye mwenyewe alikuwa anafanya poti, akamtafutia kazi huyu. Lakini kitu ilifanyika ni kwamba kijana hakuandikwa katika urithi. Na baada ya kufa baba, wiki moja kijana akajitia kitanzi. Sikuona raha, kwa sababu kama angeletwa kwangu ningekaa naye. Tena ilikuwa ni mpango wa kando. Kijana akajitia kitanzi. Kwa hivyo nataka niwaambie ya kwamba tutende yale yaliyo haki, na kwa sababu hata wengine wetu tumejua, tujue ya kwamba sisi tumeitwa kama wafuasi wa Yesu Kristo. Na kuwa mfuasi wa Yesu Kristo ni ufanye nini? Ni uendelee na kutenda mambo ambayo ni ya ni uendelee kutenda mambo ambayo ni ya usafi wa ndani, sio usafi wa nje. Kwa sababu kama mmoja wa wale ambao ni mfuasi wa Yesu Kristo, lazima tuitike katika mwito na tufate neno lake na tulipate kulitangaza kwa wengine, kwa sababu tunakataa. Wataka wokovu ubaki na wewe, na hata jirani hujui yaendelea vipi. Manake nimesema mambo ya jirani. Jirani ni umjue yuko vipi, kwa sababu wengine anajiona ya kwamba ameitwa yeye peke yake na lazima aingie mbinguni hata bila na kuwa na wengine. Lakini je, mume wako umewahi kumhubiria kama haji kanisani? Manake wengine wake zetu, waume zetu hawaji. Umepata kusambaza injili kwake? Kuna mmoja siku moja akawa yuambia wengine, wacha tuliache tuliendelee na mambo yake. Yeye akasema kujifanya kuwa ni warembo, si mwaoga vizuri, halafu muende kwa dressing mirror mvae vizuri. Akaingia ndani ya nyumba, akaenda akaichukua akaivunja vunja, asema haya, nataka mujiangalie na huo ukuta ambao hakuna kioo, muende huko kwa padri wenu na urembo wenu. Inatakikana utangaze injili kwa mume wako, naye apate kuingia katika kanisa mwabudu Mungu anayestahili, kwa sababu hiyo ndio ufuasi wa Yesu. Mungu wetu atusaidie ili kwamba Tukawe katika hali ambayo yastahili. Wacha niende mbele mbele. Katika mstari wa 45 mpaka mwisho unasema, mmoja wa katika wanasheria akajibu akamwambia, Mwalimu, kwa kusema hayo umetushutumu sisi nasi. Akasema, nanyi wanasheria, ole wenu, kwa sababu mwawatwika watu mizigo isiyochukulika, wala nyinyi wenyewe hamuigusi mizigo hiyo hata kwa kimoja cha kidole chenu. Sisi sote ni wanasheria, usifikiri ni mwanasheria peke yake. Kuna mambo hapa Yesu Kristo alikuwa anaongea. Anasema mara nyingine tuweza kuwa tuko na mawazo mazuri ya kufanya jambo, lakini wengi twafanya kutwika mtu, mwambie fanya wewe, fanya wewe, lakini inatakikana kwamba uwe role model wa hiyo kitu. Kama ni kutoa pesa, utoe pesa kwa ajili hayo. Waambiwa mawazo mazuri kuyaleta, lazima wewe mwenyewe uwe role model. Mimi nilikuwa nikishindana na watu, mtu anakuambia hapa tupalime leo hapa, namwambia nendo kawe wa kwanza, halafu baadaye na mimi nitaleta jembe langu, maanake mimi niko na jembe yangu na si sitaki mtu aiguse mahali popote. Nyumbani kwetu kwa kuzaliwa niko na jembe shaweka kwangu nyumbani huko na kolala niko na jembe. Ikishapotea hiyo nabeba hii nyingine tena ninunue nyingine niweke. Kwa hivyo mtu anakuambia tunataka tulime hapa, namwambia anza wewe, maanake sisi tumezoea na wewe ni mgeni umekuja, anza wewe. Si mzoe kuishi Mombasa, basi anza wewe. Ndo hapa tuambiwa tunzoea kutwika watu mambo, lakini sisi hatuyafanyi. Hata sisi wachungaji, kwa sababu nikuambia toa fungu la 10 na sitoi, sitakuwa na kutwika mzigo. Haja yangu ni kwamba zitolewe, niingize kwa mfuko niende. Sasa ngoje niwaambie siri. Pengine wanaoguswa ni wale wa makanisa mengine ya Pentecost, kwa sababu pasta yoyote kule ni kwamba ndio ana control pesa yote, halafu ikifika mwisho wa mwezi yuatoa 10% yuapeleka mbele, na fungu la 10 ni la mchungaji, si ya mambo ya sijui nini nini nini. Kama hii ya Thanksgiving ndio pengine inaweza pelekwa ikaambiwa ifanye mambo ya kanisa na nini na nini, lakini fungu la 10 anatia kwa mfuko. Na niliwauliza vizuri sana, wakaniambia sasa ndo kama hapo unzoea waambie wenzako watweke watoe, lakini zako hazionekani. Ndo hapo twatweka mizigo lakini yetu haionekani. Lakini msije mkafunga mikono mkasema hamtatoa kwa ajili. Sasa si unaona vile anasema eh? Tunafunga, tupenda kutwika mizigo watu, lakini sisi tuambiwa Sasa katika mstari wa 47, ole wenu kwa kuwa mwajenga maziara ya manabii na baba zenu ndio waliowaua, basi mwashuhudia na kuridhia kazi za baba zenu, kwa kuwa wao waliwaua, nanyi mwajengea maziara. Ni wangapi huwa wanaua wachungaji? Wajua kuna kuua psychological na kuua by body.
Na hata wachungaji sometimes. Kuna mmoja hata alikimbia kwa Anglican. Manake wamezoea kuwa wanawekwa katika Mombasa, sisi ni wa mashambani. Akatolewa huko akaambiwa utaenda sehemu nyingine huko Kilifi. Na alikuwa yeye hajengi na kila wakati anapata pesa nyingi, manake walikuwa wanalipwa zaidi ya zile wanalipwa wachungaji. Ilikuwa time ikifika ya kugura, mwanaume anagura na lori nzima, kochi seti mbili, vitanda ni vinne, sijui nini hapo, friji, kila kitu. Mara ya mwisho alienda kaviweka katikati ya mwisho ya mahali ambapo hakuna nyumba. Manake treasurer wa hiyo kanisa alikuweko, alipoona ameshindwa sasa ameresign. Hata siku ya kuresign mimi nilimuona akiingia ofisini, mimi niko huko, asema kazi sitaki tena. Na mabishop huwa anasema ni heri ungenishauri mwanzo kabla hujatoa uamuzi wako, lakini we unatoa uamuzi, hujaongea na pengine mke wako, hujaongea na watoto wako, na wa kwanza kukimbia mahali kama hapo ni mke, ndio watatoroka. Atakwambia naenda kwetu. Akatoka nje na treasurer hata alionyesha pesa, akasema pesa hizi, lakini yule simpatii. Sasa ndo hapo hawa wanaambiwa wanajengea makaburi ya watu ambao ni baba zao ndo waliowaua. Na kama ni baba aliwaua, hata nyinyi nanyi mnawaua hao manabii, kwa sababu kama hamtafuata neno lake, neno la Mungu, si unamua huyo nabii? Si unamua? Kwa sababu kilichofanywa na baba ndicho hata wewe unakifanya. Kwa hivyo ndio maana hapa anawaambia wanawaua manabii, jengeni makaburi. Ni kama vile inavyofanyika Kimijikenda, utawaona wanajenga makaburi wanayaweka, lakini Muislamu hakuna siku hata moja atajenga kaburi kwa ajili ya mtu aliyekufa. Manake mimi nawajua vizuri sana, hata wengine wako katika familia, lakini hakuna siku atakaojenga kwa ajili ya kaburi. Na akifa kama ni nje anazikwa huko, lakini sisi ni lazima afike wapi? Kama yuko Canada ataletwa Kenya, kwa sababu tunataka tuone kaburi yake, niseme ni babangu, lakini mwili hausaidii chochote. Wacha nimalize na 42. Anasema, ole wenu enyi wanasheria, kwa kuwa mmeondoa ufunguo wa maarifa, wenyewe hamkuingia na wala waliokuwa wakiingia mmewazuia. Ndio sababu hiyo ya kuambiwa sisi kama walioitwa ni kama wanasheria. Kama injili naijua vizuri sana yale yaliyoandikwa, na sitangazi injili kwa wengine. Si mimi na nimechukua huo ufunguo na nimefunga, nimezuia hata wengine wasiingie. Kwa hivyo tuhesabiwa kama tunaosha nje ya kikombe, lakini ndani mmejaa uovu, mmejaa uchafu. Pitagona akaimba nyimbo nyingine ambayo iko wengi wanaijua, na akawaambia mnasafisha nje ya kikombe, lakini ndani kumejaa uchafu. Mungu wetu atusaidie, atupe ule ufahamu. Naweza jifanya wewe ni mfuata sheria kabisa, ni mhubiri, lakini uhubiri wako kumbe Hata ni wa unafiki. Na mkipewa hata ruhusa ya kuingia katika ndani ya madhabahu kuomba, mtaenda mtapiga pindu mfanye nini, lakini uombe Mungu hata miguu iwe juu hivi, lakini kama hauna mwito unaostahili wafanya kazi bure, kwa sababu ndani yako kumejaa uchafu. Wataka mambo ya kujionyesha kwa nje, ya ujionyeshe kwa nje. Lakini je, tutaachana na vipenzi vyetu vya nje, vi boyfriend, girlfriend na pengine mpango wa kando? Manake hata sisi mapadri tuko. Kuna mmoja aliitwa akaenda mpaka bara kubatiza, na anajifanya anaenda ni Mkristo huyu, anamfuata nikabatize mtoto wake, kumbe ndio alizaa naye. Mungu atusaidie sana ili kwamba tuache unafiki na tuonyeshe yale ya ndani kwa sababu ya kufuata imani ya Kristo, kwa sababu Kristo huyu akaweza kupeana maisha yake kwa ajili ya sisi ili kwamba tupate kuokolewa. Ndio maana tunatakikana tukae ndani yake na sisi ndani, akae ndani yetu na sisi ndani yake, ili kwamba Ukristo wetu ukawe safi. Hata ukipita mbele ya watu watajua huyu mama ni Mkristo, lakini kwengine hauonyeshi, kwa sababu hata we mwenyewe sijui kama nitasema ni mavazi au ni kuongea kwako au kama ni kucheza kwako. Kuna mwingine siku moja alikuwa ananiambia, nyinyi mapadri, kuna padri mmoja yuacheza ndombolo katika kanisa. Nikamwambia wacha kila mtu atafanya nini? Si hata Kristo alisema wacha ngano na magugu zimee pamoja, lakini siku ya mwisho itafika. Kwa hivyo Mungu awasaidie, awalinde, awahifadhi na awapatie neema yake, ili kwamba yale mnayoyatenda yakaweze kudhihirishwa katika ndani, sio ya nje, ili Bwana aonekane katika maisha yetu. Na ni katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba.